Kistaarabu. Kipindi hiki ni cha mpito tu, tusikiruhusu kikavuruga amani yetu, kwani kuna maisha baada ya uchaguzi na mwisho wa uchaguzi huu ndio mwanzo wa chaguzi zingine kama hizi. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake hajachelewa kuhakikisha kuwa nchi yetu inabaki salama. Kutovumiliana kwa utofauti wetu wa itikadi za kisiasa kunaweza kukaleta madhara makubwa kwa jamii itakayopelekea idadi kubwa ya Watanzania kupata athari ikiwemo ulemavu, vifo, ukimbizi, njaa na maradhi na kadhalika. Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa inaamini kuwa viongozi wa kisiasa wanao ushawishi mkubwa kwa wafuasi na mashabiki wa vyama vyao. Tumieni nafasi hii kusisitiza amani. Dhamana ya nchi hii iko mikononi mwenu. Ushawishi wenu kuhusu amani katika kipindi hiki ndio utakaoliokoa taifa letu la Tanzania ama italiingiza taifa katika vurugu na mfarakano. Hivyo nawaasa na kuwataka viongozi wote wa vyama vya siasa kutoa kauli na maelekezo kwa wafuasi na wanachama wa vyama vyao kutoshiriki katika aina yoyote ile ya uvunjifu wa amani. Tumieni vyema dhamana ya uongozi mliopewa na Mwenyezi Mungu kuivusha salama Tanzania yetu. Natoa rai kwa waandishi pia wa habari mlio mbele yangu hapa. Tumieni kalamu zenu vyema kuhubiri amani. Epukeni kuandika habari za uchochezi, bali wasaidieni Watanzania kupata taarifa sahihi zitakazowasaidia kufanya maamuzi kuchagua viongozi wao. Msikubali kalamu zenu zikawa chanzo cha mafarakano na vurugu, bali ziwafanye muwe mabalozi wazuri wa amani. Mwisho, natoa wito kwa Watanzania wote, dumisheni amani na kamwe tusijiingize kwenye siasa zinazoleta mfarakano na uvunjifu wa amani. Kumbukeni kuwa maisha baada ya uchaguzi na amani ya nchi yetu ni fahari yetu sote. Nimesema awali kwamba nimetaka niyaseme haya maneno kwa kuyasoma, lakini ujumbe mkubwa ndio huo. Tusilifikishe taifa hili kila kitu tukaanza kukitafsiri kisiasa. Linapokuja swala la amani, hili sio swala la kisiasa. Na wala tusianze kusema neki, sijui polisi, sijui ofisi ya msajili, amani ya nchi iko mikononi mwa vyombo hivi. Tunajidanganya. Amani ya nchi iko mikononi mwetu sote wa Tanzania. Ninalisema hili kwa msisitizo kwamba mimi nilikuwa msajili wa vyama vya siasa. Siwezi kusema nina miaka mingi ndani ya chombo hiki, lakini muda mfupi niliokaa ninafahamu kabisa uwezo walionao viongozi wa vyama vya siasa. Hawa viongozi wa kitaifa wakisimama wakasema, nyinyi wanachama wa chama fulani, tunaomba msiingie kwenye vurugu, hakuna atakayefanya vurugu. Hii si swala kusema neki wasipofanya hivi, hapana. Viongozi wakilitambua hilo wakawaambia wafuasi wao, wanachama wao na mashabiki wao, tunaomba, sijui nitumie lugha ambazo watu wamezoea, wekeni silaha zenu chini kama ni silaha, hakuna atakayefanya fujo. Lakini viongozi hawa kwa mlango wa mbele wakihubiri amani, lakini kwa mlango wa nyuma wanasema fanyeni fujo. Fujo itakuwa ni ile ambayo haizuiliki hata mkifanyaje. Kwa hiyo nacho si viongozi kwamba huu ndio wakati muafaka wa kila mmoja wetu kujiuliza na kujitamkia bayana, ninaifanyia nini nchi yangu? Sio nchi yangu inifanyie nini. Kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaifanyia kile tunachotegemea Watanzania, nchi yetu, kudumisha amani iliyopo. Na ndio maana tunasema Watanzania tunajivunia nini? Tuwe mfano kwa nchi zingine zote. Nimekuwa nikisema hata utitiri, natumia neno makusudi, utitiri wa hao wasimamizi wa uchaguzi ni baada ya kubaini kwamba Tanzania mpaka hapa tulipofika tumejitahidi kujikita katika misingi ya kidemokrasia. Sasa tusiharibu dakika ya mwisho. Nasema kwamba sisi kitu tunachoweza kuendelea kukifanya kama ofisi ya msajili sio kushabikia itikadi mbalimbali zilizopo. Sisi ni kusisitiza kudumisha amani. Kwa hiyo tumeteua Bwana Mrisho Mpoto na Bi Christina Shusho, nataka kutumia neno, tutawatumia kama mabalozi wetu kueneza hili jambo ambalo nimelitamka hapa leo. Najua waandishi wa habari hamtakosa neno la kutaka kuwahoji tukishamaliza hapa, ruksa, kwa sababu wao ninachopenda kutamka mbele yenu ni kuwashukuru kwa sababu sisi tulikuwa tunaomba wajitolee na kwa moyo mkunjufu wamekubali kutusaidia kwenda kulihubiri hili neno. Kawaida waandishi wa habari mtaniuliza kwa nini umeanza leo? Jamani, sikuanza leo. Ofisi ya msajili tumekuwa tukiimba hili neno na tumekuwa tukihubiri hili neno la amani tangu huko nyuma. Hii ni mkakati tu, tunabadilisha mkakati kwamba safari hii sasa tutumie na mabalozi kutusaidia kuendeleza hilo swala. Tutauliza umebaki muda mfupi, muda mfupi kuelekea wapi? Sisi hatujikiti tu kwenye swala la uchaguzi, tunaangalia hata baada ya uchaguzi swala la amani linatakiwa lidumishwe. Nimeyasema haya kwa makusudi kabisa kwamba ni jukumu la kila Mtanzania. Wapo watu ambao wameshafika mahali kama wamepofuka. Tunataka watu waamke. Tunaelekea wapi? Tunaitakia nini nchi yetu? Kila mtu atatumia karama yake, taaluma yake katika kufikisha huo ujumbe kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.